Hii ni breaking news kutoka Ayo TV ambapo watu watatu wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa CHADEMA ambao walipigwa risasi wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Februari 28 mwaka 2018 wakikabiliwa na shtaka la kufanya maandamano yasiyo rasmi.
Pole kamanda, pole. Pole wangu. Nisaidie kushika.
Baada ya watuhumiwa kupata dhamana, Ayo TV ilimpata wakili na kuzungumzia haya.
Tumemaliza swala la msingi ambalo lilikuwa limetuleta hapa, ni hawa watuhumiwa ambao walikamatwa kwa ajili ya maandamano. Walikamatwa tarehe 16 maeneo ya Mkwajuni Kinondoni. Wenzao 28 waliletwa mahakamani na wakapata dhamana. Kwa bahati mbaya hawa watatu ambao walikuwa ni majeruhi au waathirika wa yale maandamano hawakuweza kuletwa mahakamani. Tumefuatilia kwa takribani siku 12, tukashindana na polisi kwa maana ya kituo cha polisi Oysterbay, tulishindana na RCO, tukashindana na RPC. Juzi tarehe 26 tulipeleka maombi Mahakama Kuu kwa maana ya habeas corpus. Maombi haya huwa yanapelekwa tu kwenye nchi ambazo utawala wake wa sheria unakuwa na mashaka. Kwa maana kwamba tarehe 26 tulifaili habeas corpus katika Mahakama Kuu, na jana tarehe 27 tulipangiwa tarehe ya kusikilizwa maombi yetu leo tarehe 28 majira ya saa 7. Sasa tukapata summons jana tuliokuwa tunawalalamikia kwa kuendelea kuwashikilia wateja wangu hawa wawili ambao ni majeruhi watatu. Tulikuwa tunamshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, tulikuwa tunamshtaki Inspector General wa polisi kwa kuendelea kuwashikilia kinyume na utaratibu wa sheria. Wote mnafahamu kwamba mtu akishakamatwa anatakiwa kufikishwa mahakamani ndani ya masaa 24. Ikishazidi sana, polisi wanatakiwa kwa mujibu wa sheria kuomba kibali cha hakimu wa mahakama ya wilaya kwamba tunaendelea kuwahoji au la sivyo wapate kibali cha nini? Cha mahakama, cha hakimu wa mahakama. Polisi hawakufanya hivyo na waliendelea kuwashikilia kinyume cha sheria. Lakini pia sheria inawataka hata kama wanaendelea kuwashikilia kwa maana ya uchunguzi, waombe mahakamani kwamba tunaendelea kuwashikilia kwa sababu uchunguzi unaendelea. Polisi hawakufanya hivyo. Tulichofanya, tukaomba Mahakama Kuu intervene swala hili, na jana tulipangiwa tutasikilizwe leo tarehe 28 majira ya saa 7 mbele ya Mheshimiwa Jaji Alfani. Sasa baada ya kuona hivyo, tulipopata summons tuliwasevu. Mwanasheria mkuu tulimpelekea summons kwamba apie leo mbele ya Jaji Alfani, na tulimpelekea pia IGP. Baada ya kuona hizo summons, wakaamua leo asubuhi kuwaleta mahakama ya Kisutu, na wameunganishwa kwenye shtaka la wenzao ambao ni la wale 28, kwa maana ya kwamba wanasema unlawful assembly au kusanyiko kinyume cha sheria, ndio shtaka ambao wanashtakiwa nalo. Kosa hili linadhaminika na kama mnavyoona wamepata dhamana kwa masharti matatu. Kwanza ni mdhamini mmoja mmoja, lakini sharti la pili wadhamini wawe na wasaini bondi ya milioni 1.5.
Na sharti la tatu ni kwamba hawaruhusiwi kusafiri nje ya Dar es Salaam bila kibali cha mahakama.
Kwa habari mbalimbali kama hizi kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, vile vile kutembelea katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.